Kitabu cha Mwanzo sura 13 mstari wake wa kwanza. Tusome katika jina la Yesu. Abrahamu akapanda toka Misri na mke wake na vyote alivyokuwa navyo, Loti pamoja naye hata kusini. Naye Abrahamu alikuwa tajiri sana. Sema sana. Abrahamu alikuwa tajiri sana kwa ng'ombe, kwa fedha, kwa dhahabu. Biblia haisemi alikuwa tajiri. Biblia inaongeza kutuambia kwamba alikuwa tajiri sana. Fedha, ng'ombe, dhahabu. Msomaji mwingine asome Kifaransa haraka haraka pale pale.
Abraham était très riche
Abraham était très riche
en troupeaux, en argent et en or.
en troupeau, en argent et en or. Genèse 24 verset 1er. Mwanzo 24 mstari wake wa kwanza. Karibu.
Abraham était vieux,
Abraham alipokuwa mzee
avancé en âge,
wa siku nyingi,
et l'Éternel avait béni Abraham en toutes choses.
unasikia tofauti. L'Éternel avait béni Abraham en toutes choses. Bwana akambariki Abraham kwa mambo yote. Haleluya. Okay, kamata kitabu cha Luka. Nahitaji watu wasome Biblia. Luka sura 19 mstari wake wa kwanza. Msomaji mzuri atusomee pale kwa kugomboa muda haraka haraka.
Yesu akaingia na kupita katika Yeriko.
Yesu akaingia na kupita katika Jeriko.
Na tazama, palikuwa na mtu mmoja jina lake Zakayo,
Kulikuwa mtu mmoja jina lake Zakayo.
mkubwa wa watoza kodi,
Yule mtu alikuwa mkubwa wa watoza ushuru.
naye
Naye
mwenye mali nyingi.
yule ndugu alikuwa na mali nyingi. Hapana mali kidogo, mali nyingi. Hebu tunaweza kaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Matumaini yangu kwamba somo hii itabadilisha maisha yako na itabadilisha maisha yangu pia. Kwa sababu Mungu amekusudia ufuate somo hii, hautakuwa miongoni mwa watu watakao kufa maskini. Lazima uelewe kile kitu. Kwa nini naweza kufundisha somo hii kanisani? L'esprit des millionnaires ndio somo nitaifundisha. Kwa sababu mimi nimeitwa mhubiri wa mambo yote au mwalimu wa mambo yote, na naweza nikaelewe ni nini isichoendeka katika maisha ya Wakristo chini ya jua. Kungali madefi mingi, kuna mashida mingi ambayo tunapaswa kupambana nayo, lakini moja kubwa zaidi ni umasikini. Kwa sababu nimesema jana, mlango mkubwa wa dhambi ni umasikini kwa Mkristo, na kwa mpagani mlango mkubwa wa dhambi ni utajiri. Kwa hiyo lazima utaelewa vizuri. Kwa Mkristo mlango wa dhambi mkubwa umaskini, kwa mpagani mlango mkubwa wa dhambi ni utajiri. Maana yake mwenye anastahili kuwa masikini ni mpagani, na mwenye anastahili kuwa tajiri sana ni Mkristo. Sasa kuna Prinsipe lazima uelewe kwa maisha yako kabla niweke vipengele vya somo. Ya kwanza, hautaheshimikaka hapa duniani ukiwa maskini. Hata watoto uliowazaa wanaweza kufukuza nyumbani kwao na watakuonesha kwamba haufai, iwe kanisani, iwe kwenye jamaa au jamii au taifa. Hutapata kitu kinaitwa heshima ukiwa masikini. Utaonewa, siku utakwenda kukuliwa haki yako, huna pesa za kusamba, kwa sababu nchi nyingi haina haki. Hapa dunia hakuna haki, si nchi nyingi tu, dunia nzima pesa inaongea. Hata Yesu alisema vizuri kwamba mnapokuwa na shida na mushtaki wako mpatane mkiwa njiani, kwa maana mkifika huko mahakamani utamaliza mpaka senti ya mwisho. Kwa maana Yesu alijua kwamba dunia haina haki. Unaweza kuwa na haki wakati huna pesa, utavamiwa haki yako, na ndio siku utajua maana ya pesa. Jambo la kufuata, mtu asipokuwa na pesa anaweza kufa hata wakati wa kufa hujafika, kwa sababu ya kukula vibaya ama kukosa matibabu. Sababu kuna magonjwa ingine iko na gharama yake. Ilihitajika wapeleke mtu India, alafu tangu kuzaliwa kwenye uzima haujafika hata Rwanda. Kwa hiyo unakufa na wakati ilikuwa haijaenea, kisa ni kwa sababu huna pesa. Jambo la kufuata, umaskini inafanya mtu kuchukia okovu, kuchukia okovu. Umaskini. Unakaa unaanza ukajiuliza, niliokoka kwa nini? Yale maswali yote haikuje kwa sababu ya vita ya kiroho, inakuja kwa sababu ya umasikini. Inampa mtu maneno mingi sana, niliokoka kwa nini? Maisha ya kiroho ni mateso tu. Ukiona yale mateso anayoyazungumza kwa mbali, utaelewa amekosa kitu huyu. Kwa sababu mtu ambaye anaikalia milioni 1 au milioni 2, hata unampiga vita vya ajabu, anafarijika kwa pesa zake. Ile kitu ukielewe, moyo wake upo sawa sawa. Mnaona mko mnatukana mtu, lakini agondake. Atagonda kwa nini wakati ana faraja ya roho na mwili? Maskini anaweza kusingiziwa na hata jitetea, kwa sababu mtumishi wa Mungu Suleiman anasema hivi, maskini anachukiwa hata na ndugu zake. Maana yake tajiri anapendwa hata na adui zake. Unapokuwa maskini, kupata mtu wa kuja kukutembelea nyumbani ni wa kutafuta mihali, ni 1 kwa 10, na akirudi anasema habari za mwako, tulifika mule, hali yake iko maututi, iko hivi na hivi, na hata endelea. Na unaposikia zile habari, elewa kabisa zitaumiza roho. Kanisa ikijaa na wamasikini, kuko mentalite yenye haiwezi isha juu ya mahubiri. Mwache kusemana, hapana. Kazi kubwa ya masikini ni kuongea, hana kazi nyingine. Ni kuongea, ni kuteta, ni kulaumu, ni kusingizia, ni mihali. Hata wakiruka wakijaa roho, masikini anajua kuongea. Ukiona mtu yuko na kuonesha kama ashapata makuta, elewa ye ni maskini, kwa sababu mwenye iko na makuta nguvu zake ni kimya, nguvu zake ni kutaka kusema nisiongee pesa lakini zionekane kwa maisha yangu. Ni shida kujitapia mambo yenye huyapataka, banaweza kukuua na hauna kitu juu ya kinywa. Kwa hiyo maskini nguvu zake ni kuongea. Msitetane. Kama watetani watafanya tena nini? Kwa sababu ni maskini. Rich people hawana wakati, matajiri hawana wakati ya kukaa vikao waanze teta. Wana wakati ya kuplan life, wana wakati ya kuangalia kinini kitatokea kesho asubuhi. Kwa hiyo maskini wanakaa kwa kujifariji, kwa kuteta wengine.
Omwe shibe tuko hivi, hata kama hatuna kitu, lakini wokovu ndio ya maana. Pale wengi kuna ile makuta, hamwezi jua siri zao. Mara tatu inji kuna mlota anashimama kulaki na mayai tatu anaitupa yule ya laki. Bwana akaniambia tusiwafanane wao, tubaki namna hii. Na kesho tena asubuhi anaenda lomba ule ule tajiri mwalisema ni wa kuzimu. Sasa unaanza kujiuliza, unawezaje kula pesa za kuzimu wewe mulotaji mayai? Kama mayai ndio inaweza patia watu wa utajiri mayai tatu, na wewe uiuze kesho na laki iko hapa, tuone kama utakuwa tajiri au hautaomba mayai yako. Realite za kuandika ni hizi kabla niingie kwa undani. Unaweza kuwa tajiri sana na haukugusa dawa. Mwenye iko d'accord na mimi aseme amen. Unasema amen ya wazaifu zaidi. Mtu anajua ni tajiri aseme amen. Unaweza kuwa tajiri sana na haukugusa dawa. Andika Ayubu sura 1, kwa sababu ni wale watu nitawaongelea. Sitaongea watu wengine, naongea watu wa Biblia. Maandiko nasema Ayubu alikuwa tajiri sana, tena haiko tajiri tu, lakini Bible inasema alikuwa mkamilifu sana, na hakuna mkamilifu kama Ayubu kwa kizazi chake. Tena katika nchi yake ya Ayubu pale Usi, hakukukua tajiri kama Ayubu, hakukua. Manake alikuwa wa kwanza kiutakaso na alikuwa wa kwanza kiutajiri. Unaweza kuwa tajiri na hauko devil worshiper, haujaingia mnyumba za wafumu na wachawi, haujagusa vitu vya kimapepo, na Mungu anakubariki, unakuwa tajiri mkubwa. Natabiria mtu mmoja asubuhi ya leo, Bwana akufanye tajiri pasipo kugusa uchawi, pasipo kugusa mizuka. Jambo la kufuata, unaweza kuwa tajiri na haukuwaka mtu, haukuingilia mtu mnyumba, haukukua voleur mais armé, unajikuta ulishakuwa tajiri, haukuiba mali ya mtu, haujauaka mtu, kwa sababu kuna pesa za damu, ni pesa za mikoshi, ni pesa ya laana. Sa Mungu anaweza kufanya tajiri. Unaangalia mparkuru yako, hujaua mtu yoyote, hujaiba mali ya mtu. Unapoona nyuma unamuita Mungu Ebeneza, kwa sababu unaelewa kwamba damu ya mtu haiko kwa pesa zangu, mali ya mtu haiko kwa pesa zangu, lakini Jehova amenipa. Unaweza zaliwa katika jamaa ya laana sana, lakini wewe unakuwa tajiri. Mnikubalie kile kitu kwa sababu mmefundishwa mambo mabaya miaka mingi iliyopita kwamba ni laana ya jamaa. Maandiko yanasema Abrahamu baba yake mchawi alizaliwa katika familia ya Tera, mchawi mkubwa sana, familia ya maskini tena laana ya ajabu, lakini Abrahamu ndiye tajiri wa kwanza kwa kitabu cha Mwanzo. Hakuna mwingine kama yeye. Shida haiko jamaa uliozaliwa, lakini shida ni mazingira ya kichwa chako. Nani anaweza kutuambia jamaa ya Bill Gates waliingia mafungo na maombi gani ili wavunje umaskini? Lien ya pauvreté walivunja siku gani? Walielewa njia za utajiri, si kufichama katika maombi, lakini kufight wala kupambana na umaskini. Na ndio maana juma hii nitakuonesha kama ulizaliwa katika jamaa mbaya, lakini wewe unaweza badilisha mazingira ya jamaa yako na unakuwa zaidi ya jamaa yako, na watu wanaanza kuuliza mbona anatoka kwenye jamaa mbaya sana, lakini unaibadilisha kwa sababu umeelewa zaidi. Kuna mtu aseme amen. Jambo la kufuata, kufa maskini ni mikoshi. Vizuri kuzaliwa maskini kwa sababu hukutaka kuzaliwa kwa ile jamaa, lakini kufa maskini ni jambo la kutaka. Jambo la kutaka. Kwa hiyo unapokufa maskini usimlaumu Mungu. Oh, Mungu aliniumbaka namna hii. Hapana, ulitaka kufa maskini na ni tabu sana.
Nikamate ukweli karibu ngapi za Biblia zinazowakoroga watu watosheke na umaskini wao. Ukweli ama uongo wa kwanza mnauita ukweli, iko realite lakini haiko verite. Aseme ni vigumu sana tajiri kuingia mbinguni, heri maskini apate uzima wa milele lakini tajiri asiingie. Aseme ni rahisi ngamia ipite kwenye tundu la shindano. Sasa niulize kanisa hivi, Abraham alikuwa tajiri sana, aliingia wapi? Mbinguni. Ule mwizi wa kumsalaba mwenye aliendaka Jenamu, ule mwizi alikuwa tajiri au alikuwa maskini? Maskini. Abrahamu tajiri sana. Mungu Yesu anatukonfirme, nimemuona kwa Baba. Na masikini Lazaro anaekala mkifua ya Abrahamu, manake hata mbingu maskini makao ilikuwa yakuwa. Sasa anakaa mkifua ya tajiri mkubwa sana. Na tajiri wa kuzimu iko anaongea na tajiri wa mbinguni. Hakuongeaka na maskini, hana saa ya kuongea na maskini. Hata kama iko mumoto, lakini ile autorite ya utajiri iko anaongea na mwenzake tajiri, anamwambia tuma kale ka bwana kaende kudunia. Manake hata kama alishakuwa mbinguni, lakini kazi ya masikini ni kutumiwa tumiwa. Unapaswa kuchukia maisha ya umasikini. Chukia kosa raha kwa ajili ya maisha ya umasikini. Chukia ni maisha inayozaa dharau kila leo. Realite ingine watu wanafundisha uongo. Mathayo sura 5 nafasi Yesu anasema heri masikini wa roho. Aliongea vizuri. Sasa angemaliziaga kusema tu heri masikini, kama tafsiri nyingi ni za uongo, lakini anaongea heri masikini wa roho. Masikini wa roho manake mtu asiyetosheka kiroho. Alisikia mahubiri jana, leo anaitamani tena. Alisikia, aliomba sana, leo anatamani kuomba tena. Masikini wa roho, heri. Na wakisema heri masikini wa roho, manake ole masikini wa mwili, kwa sababu masikini wa mwili ana matatizo yake. Maisha yote ya Yesu ilikuwa marke na truata, na ili wakati tatu ya maisha ya Yesu waliosikilika ni matajiri. Kwanza siku alipozaliwa, wanani walimletea uvumba, manemane, dhahabu? Si maskini. Wale wa majusi walikuwa matajiri tatu. Kulikuwa mtu anaitwa Gaspar, Baltazar, Melchior. Ni watu walikuwa na pesa na walikuwa na kapasiti ya kuingia mpaka mpale royal, walikuwa na dhahabu za ajabu, na ni wale Mungu aliwapatia ujumbe waende kumuona Yesu alipozaliwa. Kwani ingelikuwa ni maskini ndiye alipata ile message, kisha naenda kwa Herode. Unajua point fort ya maskini ni kukuwa korompi. Farao Herode angiwapatia pesa kidogo na wanadevoile secret. Usimwamini masikini, usimwambie siri zako, anaweza akazitoa wazi kwa $10 mpaka unauawa haraka. Maskini haiko mwaminifu kwenye maagano, si mwaminifu kabisa. Hata Mungu hawaamini. Anajua anytime anaweza kuongea kila kitu kwa mshtuko wa chakula. Yesu alipoingia Yerusalemu iliomba asolicite punda, na punda ilikuwa considérée sawa vile voiture. Punda haikukuwa ya maskini Lazaro, ilikuwa ya tajiri mmoja alikuwa anakaa kwa kile kijiji cha Bethfage. Yesu akaitembelea. Alipokufa pale msalabani, mwenye alimtosha kumsalaba, Biblia ituambie maskini. Maandiko inasema tajiri Yusufu wa Arimathaya. Kuzaliwa tajiri, kutembelea punda tajiri, hata kuzikwa tajiri. Maskini fasi yake ilikuwa wapi hapa? Tuliletiwa injili ya kubaki masikini kwa sababu walileta injili walikuwa na nia mbaya ya nchi yetu, nia mbaya ya kizazi chetu, wakataka tubaki watumwa, kwa maana hauwezi tawala na hauna Huwezi ukatawala. Kwa hiyo wangiwaambia msitafute mambo ya dunia, nao wanakuja kuitafuta. Vya dunia vitapita, mtaacha vyote. Na babu zetu wakaanza kujua kama njoo Mungu ule, kumbe walikuja kuweka ujinga ndani yao. Pointi ya kwanza ambayo tunaanza nayo ni esprit de millionnaire. Sema esprit de millionnaire. Introduction ama kiingilio chetu haiseme l'argent des millionnaires, capital des millionnaires. Haiseme vile pesa ya millionnaire ama mwanzo ya millionnaire, lakini inatuambia esprit de millionnaire. Juu mtu akuwe millionnaire, kwanza lazima kuwe na esprit ya millionnaire. Esprit kwa Kiswahili tunaweza kusema ni roho ya utajiri. Acha nikupatie expression 4, 5, 6 kwanza za undani zitakubariki. Ya kwanza ni hii: hata matajiri wote wa hapa Congo, wala wa kanisa ya Serpi Betani, wakamate kapitale zao waziangushe chini, waseme tunatia kwa madhabahu. Okay, mimi niko na 10 millions de dollars, huyu iko na 20 millions de dollars. Tunagabulia kanisa yote ili tukue na pesa sawa sawa. Wewe unakamata 5000, wewe unakamata 5000, wewe unakamata 5000, na ule tajiri naye anabakia na 5000 dollars kanisa yote. Kisha miezi 6 tajiri atabaki tajiri na maskini atarudi kwenye umaskini wake, kwa sababu roho yao haiko sawa sawa. Kitu ya kwanza ya kutravailler maisha ya millionnaire ni kitu gani? Esprit. Pauvreté haiko gisi mlifundishwa mu maombi, na kanyaga umaskini, na ongoa mizizi ya umaskini, na kata na choma. Ingelikuwa kweli ndio maskini, kama nyote mna benki, mna kampuni kubwa kubwa, kwa sababu kuna wandugu wengine ambao mimi Gabriel mimi najua hayaingiaka hata mkanisa siku moya, lakini anaendaka shine saa ni saa na anarudia saa ni saa, na ana kampuni kubwa, kwa sababu spirit yake, akili zake ni za kujua kwamba ni millionaire. Ukweli mwingine ambao utajua ni hii: hauwezi kuwa millionaire na hauheshimu pesa. Huheshimu pesa. Pesa ndio nini? Kasa ka $10. Prinsipe mkubwa ya kila tajiri wa dunia hii ni kuheshimu pesa, kwa sababu anajua bila pesa ye hawezi heshimika. Akipanda moto banamrudishia 200 francs, hapati yake motar 200 francs, anaikamataka anatia mfuko juu anajua kama ningeliikosa huyu motar hanginibeba. Lakini masikini mwatakufa masikini, ukimrudishia 500, kula ile ji haunijue we. Motari anaangalia anasema vraiment huyu vraiment ni mtu mkubwa. Kisha anatoka na kamkono yuko anatembea lopengo hivi, alompiga lijiwe au kitu gani? Tajiri hapana. Ya tatu kwa esprit ya millionnaire, anajua kama pesa haipendaki fujo. Ndio maana hautasikia wanapiga music benki, hutasikia kuna nyimbo zinapigwa pale. Pesa inahitaji mahali pa kimya. Yaani kuna mifuko ya watu ina fujo. Tangia alitia pesa kugusagusa saa yote, mpaka pesa inajiuliza, jamaa depuis walitia pesa mkugusagusa saa yote. Hata ukihitaji zingine pesa zitaongea na zingine. Msiingie mwa ile mfuko, hatuikalaki pale. Pesa inahitaji fasi kwenye inaweza fanya juma mzima $100 mfuko na haikutokaka. Wani wiki pesa iko pale. Me maskini yeye akipata pesa hata $100 anajua kama Mungu amemkumbuka na umaskini unaisha. Anaenda kubachanger, mnipatie change ya $20. Haraka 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 sana. $20. Anaanza madépenses.
Zinafika na zitaisha na zitakuya tena. Basi kudanganya. Mu esprit ya millionnaire, usizani ile mahubiri mnakuwa tunahubiri hapa. Unaweza lala maskini, unaamka tajiri asubuhi. Haleluya! Depuis mulianza lala, mkalamuka matajiri siku gani? Hakuna utajiri ya hasard. Utajiri yote ni resultat ya travail. Mtu mmoja aseme amen. Hatuendake soma juu ya kutafuta maisha. Unaona mtu anakuwa na licence mu biochimie, anakuwa na licence sijui mu math physique, bali letaka tu masomo juu ya kutaka kutraiter esprit ya mtu. Parce que mimi nilikwambiaka hivi, mtu sasa mimi siwezi tena sasa nitafute licence diplôme. Non, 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 non. Juu mimi niko na capacité ya kufanya masomo yangu. Na unakuwa licencié masomo yangu, unakuwa diplômé masomo yangu. Juu mwanzilishi wa siasa yeye peke ni illettré, hakusomaka. Lakini akili zake ziko yulu ya watu wengine. Waliwapimisha kuwasomesha kwa sababu mubadilisha hata mafikiri mwanze waza vingine. Lakini mulipoenda kule bakawafundisha français, bakawafundisha anglais, lakini kuwafundisha maisha mzungu akabakia nayo. Ndio maana huku ile ni point mimi nakwambia ni ya nguvu sana. Huku kwetu unaweza kuwa licencié mu électricité lakini hauwezi créer courant. Lakini mzungu mwenye hana hata licence yeye peke anaweza créer courant na courant inakuya. Tunajiuliza masomo yao ni ya nini? Masomo yao walificha siri ya maisha, wakatuonyesha jinsi ya kukua watumwa miaka na miaka. Sasa kizazi ambacho kinakuja tutaprouver bazungu kama hata kama mtuambie, tutajiambia shie peke, tutatengeneza magari zetu, makampuni zetu, kura yetu, telefone zetu, na itatokea kwenye mafundisho haya. Kuna mtu aseme amen. Iko nguvu usome kisha ushinde na tumadokima makwapa huko unatafuta kazi. Unatafuta kazi. Mwaka inapita unatafuta kazi. Hauna kazi. Kazi itoke wapi? Mwa hii nchi. Hamna kazi. Kisha mzungu mwana toka tu Amerika anakie créer hapa, yeye hata itafuta. Anakie créer hapa hapa, kisha anakuangazia wewe mwenye nchi na anakukula na anajiendea. Kwa sababu kuna watu wa kutafuta na kuna watu wa kuanza. Sasa wewe hautakuwa miongoni mwa watu wa kutafuta, utaingia miongoni mwa watu wa kuanza. Kila wakati yenye unatafuta kazi na unaajiriwa, unatimiza ndoto za bosi wako, zako hazitamilikaka. Mtu mmoja aseme amen. Ambia ndugu yako usidharau pesa. Mtu anaweza pokea $500 par mois na mwingine anapokea $5000 par mois, na wa $500 ana investir, wa 5000 anashindwa. Inatokana na nini? Esprit de millionnaire. Niko na mtu mmoja Goma alikuwa anapokea $4500 ku ONG fulani 6 ans, mpaka saa hii ni locataire, mpaka saa hii hana kitu, iko anahangaika sasa. Na kuko mwingine mwalianza kake maisha na $300, saa hii ni bayeri wa manyumba. Shida haiko pesa, lakini shida ni esprit de millionnaire. Zarau pesa, mzarau pesa. Maskini akitia 500 unité mu telefone kama yaisha, roho haitatulia. Ifo ziishi, ifo aite kila mtu ili roho zitulie. Kibibe tu paf, a rappeler. Sema nilikuwa nakutafuta nikusalimie, unamaliza? No, niko hapa na Chikuru, nipe haya. Oh, monge, msiogope, unité ziko, monge, monge. Lakini tajiri yeye juu atoshe unité yake, manake anajua inaingiza ngapi. Okay, listen. Usiespere kuwa na futur yenye itakuwa meilleur wakati present yako iko inaharibika. Maandiko nasema apandacho mtu ndicho atakacho.
Kamata Abraham, tajiri wa kwanza kibiblia anaitwa Abraham kwa kitabu cha Mwanzo. Tajiri wa kwanza, niache Joseph, niache Farao na watu wengine, anaitwa Abraham. Baba wa imani wa dunia nzima ni Abraham. Na Isaya anasema kadiri imani ya mtu itakuwa juu, taifa lake litapanda juu. Sasa kwa sababu kwa imani Abraham alikuwa juu, elewa kwamba kipesa lazima akuwe juu. Kiroho haina rangi, kiroho haina kimo, kiroho ni wakati inajidhihirisha nje. Ndio Petro anasema na mtafanikiwa jinsi nafsi yenu inavyofanikiwa katika mambo yote. Si réellement mwesprit yako umefanikiwa, lazima mwili yako ipate kufanikiwa. Lazima. Kani maskini hatendake mema. Tatenda mema namna gani? Kutenda mema ni gharama. Usipokuwa na pesa ufanya gharama, uwezi ukatende mema. 4 points yangu ya introduction leo, zile nilikuwa nakupatia ni mistari. Kitu ya kwanza ya millionaire wote wa dunia, ya kwanza yenye utakombatre ni kukua a bonne santé. Mbia voisin yako usisahau santé. Njo capital ya kwanza ya kuingia mba millionnaire. Millionnaire hakulake hovyo hovyo. Millionnaire haneglijake maladie mu mwili yake. Uko unasikia kichwa ini semene, unaanza endesha ini semene, kichwa kunasema Bwana wa Betania atanipigania, mambo ya hospitali ni hovyo. Utahama. Sante yako ikigonjwa, ikiharibika, kazi yako inagonjwa. Hakuna kado wala richesse yenye Mungu alipatia mtu isipokuwa afya. Afya. Combattre kitu kinaitwa santé. Kula vizuri juu ya afya ya mwili wako. Kuwa na temps ya repos. Lala. Juu kuna wakati unaweza gonjwa na kuambia haukulalaka. Juu upone faut lale 2 ans. Sikuna lamkaka. Or mwana lala 2 ans manake anakuwa maskini maisha yake yote. Mwingine wanasema wewe ulikuwa ukunywake mai mingi ndio fiko zinaoza. Sasa kwenda kudialyse kila siku ukifanya une heure 2 heures il faut dépenser $300. Hauna ta un cas. Unakia dae unakufa mbele ya wakati. Parce que uko magonjwa ya gharama gisi nilisema. Santé. Kwa na temps ya sport, hata mwako mnyumba, kwa na temps ya sport mwili nyoroke. Na kuona kimbia hata asubuhi, mwako uko na machine ka sport na kuona zunguruka. Kwa nini mnaona msizeki? Kwa sababu ninavyohubiri niko nafanya sport. Nikikimbia nafanya sport. Hapa kuna wakati mwingine unaweza kuangalia, yule pastor mbona anakuwa tu sa jeune, haiko jeune. Mwili iko naisogeza sogeza. Sababu kuna wengine tulikomaa nao ukimwangalia mnakosa soko mtu ya mzee kwa sababu anakula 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 anakula, hana saa ya kufanya mitihani yoyote ile. Unapokuwa tajiri sana, angalia nini unaweza kula wakati wa kukula. Angalia kile kitu, kwa sababu ili kukula bugali ya muinji vendezer na maragi itafika kiasi yenye unakuwa njo mfupi na tumbo ya kabambi, uko nafikiri kuna nenepa, kumbe uko naharibika. Kwa unajua inakula nini, utengeneze santé. Millionnaire yote anajua namna gani ya kugarde santé yake. Sisi tunaishi kwa neema, kwa neema. Ifo unakuwa na wakati ya checking, hata kama ugonjwa unaenda kwa hospitali na daktari wako anaangalia mwili kitu gani haiendeke. Wewe mwanafanyaka checking ni Roho Mtakatifu tu, lakini kuna watu ambao iko na daktari wake. Hauna saa ya kupumzika. Mtu alianza ongea asubuhi mpaka magharibi, anaomba tena sana mpaka hivi binachoka, na Mungu iko naangalia vile nilimwambiaka na gaspiller masasi bure, parce que neno ni uumbaji. Sasa wewe uko naongea ongea na kuna kiuko naumba. Mungu anaona huyu mtu atakufaka mbele ya wakati, kwa sababu he talk too much, anaongea sana. Ya kwanza, usizarau afya yako. Ambia voisin yako usizarau afya.
Niko tajiri, c'est parce que uko à bonne santé. Afya ikiharibika, hauko tajiri tena. Jambo la kufuata ambalo tutaongelea leo, hauwezi kuwa tajiri bila kuwa na resource. Ile mnaita resource. Hauwezi kuwa tajiri na hauna resource. This is too much powerful. Mtu juu akuwe tajiri, salaire haifanyake mtu kutajiri, lakini musalaire mtu anakreaka resource. Est-ce que tuko pamoja? Kamata mfano hata wa rais wa nchi au mama wa nchi hii mkubwa, mume wake ni mtu mkubwa, lakini uangalie business mingi hapa Congo ni za Olive Lembe, kwa sababu hakubakia msalaire, lakini en dehors ya salaire anafanya resource. Hautaonaka mtu mwanatumika kwa ONG mwenye iko millionaire moya kwa kumi, na akikuwa millionaire manake ni njia ya magendo. Lakini commerçant mwenye alianzaka na $500 anaweza kuwa millionaire kwa sababu yeye iko na resource. Mtu anapokeaka $1500 par mois anaweza kuwa anaimaliza hata na yapokee. Shida kidogo nenda kubachanger. Mkabata ngine $200 pale m 500. Ndazileta franga ni makaratasi ya ovyo ovyo sana. Shida kidogo. Franga zinakia fika, zinampitia tako kumikono, zinaenda kwa wenye nayo. Kwa sababu anajua consommer lakini hana resource. Na ukifanya santé yako ibakie resource, kuna siku santé itachokaka. Mais il faut kufanya ma ressource en dehors ya santé. Manake hata ungelingiaka hospital, ile ma ressource yenye ulifanyaka haitagonjwa, inasaidia maisha yako. Ndio biko nakwambia kwamba Abraham alikuwa riche en troupeau. Parce que mifugo, unapofanya mifugo maana yake unafanya resource yenye itakuwa inazalana usiku na mchana, utakunywisha watu maziwa juu kukue fasi ya kukunywa maziwa, kafetaria mzuri kule Mesopotamia iliomba uende uzie Abrahamu. Juu uende mubusheria mzuri iliomba ikwe ya Abrahamu. Juu upate mataksi ya kutembelea mapunda iliomba uende kwa Abrahamu. Juu upate makamio, alepoke kamio yao ilikuwa mangabia, iliomba uende kwa Abrahamu. Hata waende wawe Isaka Eliezer, iliomba kamate kamio 10, ngamia 10 anatia mustari aende kwa Abrahamu, Eliezer, Isaka. Juu Abrahamu alikuwa na maresource ya production za ajabu, hata kama atumike, lakini pesa ziko zinajiingiza zenyewe usiku na mchana. Siku yote Mungu atakupatia pesa, ujifunze kujua besoin ni nini. Jenga hata manyumba. Unafikiri mweko na 10 maison yake yenye anajenga, anapangisha nyumba mwa mfano ku $500 par mois. Kuna mtu mmoja Goma mimi najua iko na 7 maison na nyumba yake ni za muvile, moya par mois ni $2400. Iko na 7 maison yake. Ujiulize par mois anaingizaka ngapi? Kisha wewe unafikiri juu tu uko mwombaji hauna resource maki zitakuwa zinajileta. Mwenye haki wa Bwana anaishi kwa imani. Nani alikuambia vile? Andiko nasema imani bila matendo. Unapokea ngapi? No, unapokea 500 par mois. Shiwe tuko na igo Bukavu mkono. Ni yetu 500 par mois. Utabakilia kinyo ya salaire et tu mourras parmi les pauvres. Parce que mtu akipokea 500 par mois, kula 150 par mois, 300 uanze kujifunza utainvestir nini. Nianze hata kuuza madende, nianze hata kuuza mayai ya makuku, nifanye resource, nianze hata sai kutafuta mashamba kule kupori kwenye ndalima, nianze hata na when you are stay, unakaa huko na waza vile, inaweza kuwa resource yako muinane ili kukula.
Lakini mudesa itaanza kukuproduire sasa. We unaanza endelea, mashu yote ya Bukavu we ndio producteur, maorange yote we ndio producteur, mayai ya makuku we ndio producteur. Après 6 ans, oh, frima frima frima, haiko frima, aliwaza kenye wengine hawezi waza. Tuko pamoja? Unajua pourquoi Bukavu pauvreté iko mingi? Parce que watu wanaficha mafasi moja. Hakuna mwe kuna esprit kubakia ku village aravitaye wengine. Shie wote ntamia nyawera, ndenda nyawera. Hata 3 mètres ya parcelle anaiuza, anajenga kanyumba iko sa kantene. Escroquerie inakuwa mingi, bucho inakuwa mingi. Kama unasikia vile iko vizuri, manake village iko na produire. Na kuna matajiri wakubwa biko kuma village banashinda ba maskini. Au moins ni kwe tajiri ku village kuliko ni kwe maskini kwa kuangalia magari na hamuna yako. Tagonjwa tension mbele ya wakati. Uliza voisin yako, resource yako ni nini? Muulize. Unapaswa kuinvestir mu mabien ta produire, hapana mabien ta gaspiller. Gari iko na consommer carburant saa zote, lakini parcelle haikonsome kitu. Mwenye kuna resource ya parcelle na mwenye kuna gari haviko sawa sawa. Unatia $1500 mu telefone. Mimi kuna telefone walinitumia hapa ya $3500, wananitumia telefone. Siwezi kununua. Unauliza bei, anasema uliza $3500. Ilitoka iPhone 10 ile walikutumia. Nikajiuliza bangi nipatia hii $3500 ningefanya nao nini? Wakati kuna telefoni ya $3500 ukitaka iuzisha watakupatia $300. Mai Bukavu wala Goma, hawajui maana yake. Lakini maluza chaînette ya or ya $3500 haiwezi shuka. Ndio maana Abrahamu hakukuwa riche mu vitu ya burebure, alikuwa riche mu vitu ya kuchunga pesa, en or, en argent, en troupeau. Hakuna baba mwenye gari, kuko baba mwenye nyumba. Wakati unakuwa na nyumba yako hauyakuwa baba. Anytime gari naweza kugongewa. Sisi tumeuza magari. Gari haifanyi mtu tajiri. Gari na kwake na distraire maskini. Afikiri Mungu anamkumbuka. Kumbe ni distraction, anavunja naye kama mkono. Tunapita, tunafika. Hauwezi zala millionnaire wote, ukizala watoto 10, manake uko na 10 maisons ya kuwaachia. Usiache makonflit mudoni. But we uko na njoo bidii. Tena tulizala prince. Tena tunapata héritier wetu. Tena tuko na espoir, espoir na lekuya. Uwaine shinaki itakuwa tikiko. Manake wewe benye ulijuaga tu mu Biblia ni majina na mu dictionnaire, lakini kutafutia watoto manyumba, makazi, you are poor, uko maskini. Maskini atoshikake na kanyumba kamoya, tajiri kanyumba kamoya. Hapana, mtu kama uko na watoto ine na we na bibi yako, kila mtu anapaswa kuwa na nyumba yake. Watoto yako ine, nyumba ine, bibi yako yako na we kwenye unaishi. Ndio esprit ya millionnaire. Juu batoto ya hii siku bakiona vie unakawia na uachie urizi, wanaweza hata kukuua mbele ya wakati, wewe unatangulia, wanabakia na ile nyumba. Sasa uanze waza watoto ambao uko unazala utawaacha wapi kesho? Pourquoi nous les prédicateurs ya huku kwetu nous sommes des pauvres? Juu ya nini? Parce que ça vile wahubiri, mimi niseme nikamate wahubiri mingi, sitaki niongee majina, ni ba pauvre juu ya nini? Parce que shie tunatajirisha wengi lakini hatuna resource. Kupatie exemple kidogo, natoka Goma mimi nakia hubiri Bukavu, naacha nyumba 2 semaines, ration normale par jour inaweza kuwa $15 par jour normal, kama una watu wengi kwa nyumba, et pourquoi pas $20. Mwenye ana watu wengi ni $10 par jour, il faut dépenser $15. Ukikia kuhubiri une semaine, il faut fanye lavage ya koti, uitike wala ukatale, veste, manguo yako il faut fanye lavage, carburant mtu gari unité. Donc par jour mtu normal il faut udépenser $25 wala $20 maisha yetu ya Congo. Sasa mimi nakubiri une semaine Dimanche mnanipatia $40, $50. Ndauzaka nyumba siku gani? Ndajengaka siku gani? Oh, hii njo kazi yangu. Mkishanipatia $50, unajiuliza iende kufula manguo, iende kunyumba, ndio inakuwa maulizo. Ah, ule inakuwa mhubiri wa nguvu, kwa hata na nyumba, hana hata gari. Kwa sadaka hizi nyumba itapatikana, gari itapatikana. And unatumika kila siku, unahubiri kila siku, unagaspia kila siku. Wenye huko naombea wanaendelea, lakini wewe unabakia down. Lakini Americain akipanda kihuduma, matajiri wa kanisa banagusa mu mamillion ya franga, 1 million, 2 millions, 500 000 banakotize. Wewe kazi yako ni kusoma Biblia na kutuhubirishie. Hii inakuwa resource yako, mtu anaendelea. Lakini kwa sadaka hizi tunazoziona, lundi munayala, mardi munayala, samedi siku ya kubariki muhubiri sitaonekana. Mkiingia 500 personnes, kila mtu anakia na 200 francs, 100 francs, mwalishikaza 500 francs anatia mkikapu. Paka mtu anajiuliza kama kuitwa mhubiri ni kuchukiliwa na Mungu huku Kongo, mtu anawaza vile. Lakini kwa nchi zingine kukuwa mhubiri ni kupanda ngazi. Acha mhubiri, kamata mwalimu, kamata soda. Kusalere ya nchi hii anaweza investir siku gani? Soda moja niko natembea na unapokea ngapi par mois? Anasema anapokea ka $60, 100,000 francs. Watoto ngapi? Watoto 6. Banditisme itaisha? Ndio maana mbahubiri mnakuwa babongo. Iko na ubiri, pufu anafungula macho. Mama kuya. Tunaona mkandara hapa. Na ile mkandara sauti mnaniambia ni nyoka. Usipotoa kidogo kwa zile pesa, shimu ya mweusi inakungoya pale mbele. Wakati mwingine wale wahubiri walikuwa wako wabaya, lakini roho zenu zikawabadilisha. Kanisa sasa hii mchungaji anajitoa usiku na mchana. Nani atafanya surprise ya kusema mchungaji leo usiuze carburant full ya carburant natia mwa ile gari? Nani ataifanya? Joko nasikia wengine wahubiri mbele ya mwite anasema mnitumia envelope ya $2000. Haiko sana penda pesa. Anajua wale watu wana huruma na mimi. Wale wataniua. Nikienda kisha watoto wafukuzwe kwa masomo, roho yangu haitahubiri vizuri. Njoo kuona mtu mhubiri kenza hana nyumba. Oh, iko sasa tu anakulaka makuta, atakula na moto. Atakula nini? Sisi tumeona wahubiri, tunatembea tunaona mhubiri. Unahubiri anakuambia unanishinda ngazi zote, mkonte yako mko ngapi? Unaambia sina konte. Anaelewa kwamba uko mahali pabaya. Ukikuwa millionaire unapaswa kujua unaingizaka ngapi par jour na unakonsomaka ngapi par jour. Ile ni centre ya esprit de millionnaire. Millionnaire hawezi dépenser capital. Jamais. Kama uko na capacité ya kukula $10 par jour, manake uko naingiza $25 par jour minimum, au unaingiza $20 par jour. Mais wewe wa watu ni kwa neema ke mtu anakula nchokaki. Tulipata ngapi? 5. Mweme na yote. Dunia hii itapita. Tulipata ngapi? 20. Mwende muuze nyama, ujikaze uze na sosisi. Yote ni nyama. Yote ni nyama. Maskini anapenda tu achafule meza. Uza na sosisi pale na sambusa ya nyama, jikaze tu, bageni baitiki. Kama haujue weka pesa, jifunze kuwa unaweka pesa muvitu. Nasema munini? Kuko franga, kuko kitu inaitwa opportunity. Mtaisoma mwa hii esprit des millionnaires. Kuna wakati Mungu anakuonaka hauna hata infra. Mungu ana créer boro mwa venye inaweza lilisha wengine, menakia kupandisha we, juu akupatie mwanzo.
Manatia $1000 mkono yako, ale point ya kwanza unaenda mavesti. Hii ni vesti ya ngapi? Oh, hii vesti ni 250. Ah. Alikuwa anauza nziza za 40 watoto. Sisi hatuuza mavesti ya ma 40, ma 50. 250 kula 200. Oh papa, fata 220. Okay, tusidiskite sana. Baisha tuhubiri kama maskini kazi yake ni kusema sema. Sitaki niseme sema. Alinipatie veste tatu pale. $1000 yako inakatika. Or mwenye uluzia zile veste za $1000, yeye alianza commerce na $500. Il faut ukuwe na macho ya kujua mbegu na chakula. Ukikula mbegu hautapataka matunda, lakini ukipanda mbegu utapataka matunda. Kuna wakati unaweza vala hata veste ya $3 zinakuwaka mbarabara, banavaa kumamiti mbarabara. Unavala hata ya $3, unapiga pasi yako. Dimanche unakia mulwanje hapa, papa na yu avala. Kuna wakati hata uvale vya Mungu anakufunikia ile aibu. Lakini roho ya kumaskini ni kutamani kenye hajawahi kufikia. Si leo uko na pastor wanaanza postuler mpolitiki, tunasikia kesho pastor anakuwa commerçant naye. Juu banaangalia kwa kutazama kikapu hiki naweza kufa. Kumbe nijikaze. Nijikaze kesho nikuwa hata na mie député, nikuwe na mie mtu fulani mwinchi ili maisha yangu iendelee vizuri. Angalia Bill Gates par jour. Bill Gates leo iko mu $900,000. Alianza namna gani? Alikuwa anaanza kwanza par jour anaingiza $50, anaanza panda $100 par jour, anaanza panda. Na nakwambia dunia yote ikimulipa vizuri leo anaanza kuwa mu $900,000 par jour. 24 heures mtu anaencaisser pesa yapata pale. Acha Bill Gates, kuko tu mtu mweko hapa Bukavu par jour anaweza ingiza yake $100, nyumba zake, commerce yake, magari yake $100. Hata anakula $20, hata mwingie maombi, nimemshusha, nimemwangusha, hata angukaka, ataendelea kupanda usiku na mchana. Niulizie voisin yako, par jour unaingizaka ngapi? Kitabadilisha maisha yako ni hii mafundisho niko na kufundisha hapa. Hii semaine sitatembea na saa kwa sababu ni semaine ya kubadilisha maisha ya mtu mwenye iko na conscience ya maisha yake. Hii ni mafundisho ya kufanya gharama kubwa ya pesa na wapatia kwa bure. Unaingiza kangapi? Kuko wenzetu nasikia ni unaita Amerika. Papa unafanya kazi gani? No, apôtre, mimi kazi niko nafanya huko Amerika haiko kazi kabisa ya mzuri, mais kwa saa moja viko wananipatia $30, mwingine wananipatia 20, mwingine wananipatia $12. Sasa mimi nafuata kazi ine yangu wala tano, uniombee Mungu nipate kazi. Iner mtu aingize $15. Wewe mu iner unaingiza kangapi? Kisha mnapenda tu tuinuliwe. Okay, mu 24 heures unaingiza kangapi? Utaona mwenzenu mu 24 heures naangalia mkonte yake mulisha ingia $500, mshaingia $50, mshaingia $100. Anakuwa tuna carte kake ana retire mwali $50, anakula $20, anarudia tena kesho yake anaangalia mko mnapanda ngazi. Nimeshtuka Nairobi na maliza ubiri zamani kanisa moja hivi nitaka shuhudia mtoto wa fi ananiletea envelope ya $1200. Alikuwa na 12 ans 13 ans. Huyu mtoto alipata pesa wapi? Mamake anasema sasa tulikuwa kana mimba tukamfungulia konte, sasa inakuwa inayala kila siku juu kwa vile mabanki za faida zinakuwaka tu. Juu alifurahia mahubiri yako akasema twende tumate franga mkonte yake tukupatie nazo. Kashituka mimi mwenyewe kwa miaka ile sikuwa na konte, kwa miaka ile mtoto wa hivi aisha kuwa na konte, mpaka nikatamani kuzaliwa katika familia mara ya pili kama Nikodemo. Kwani ni jamaa yenye iko inaandaa resource. Nataka kesho au kesho yake watu wale ambao wataikala hapo wakuwe wengi wanielewe vizuri. Mungu anaweza permettre utumike na tajiri, haiko juu akupatie salaire. Kuja kushua tajiri wengi wa hapa Bukavu na roho mbaya.
Mtu hawezi kuwa responsable wa $50,000, $5,000 kisha umpatie $80 par mois. Impossible. Impossible. Mungu anaweza permettre utumike na tajiri, haiko juu ya salaire, lakini juu ya ukamata esprit d'un millionnaire. Est-ce que tuko pamoja? Usiku wake ukitaka kuendelea, usiku wake na resource moya. Ona mtu mmoja mwenye iko na pesa sasa hii Goma. Sitaki niongee jina yake. Aisha débordé, haiko tena hata Goma, aisha kuwa na Bukavu nako. Ule ndugu iko na ma restaurant, na mahoteli, na ma station, na makura, aisha leta makura za mpya Goma zenye hatujui kwa ziko zinatokea. Mamai no, anaingizia fasi zote. Acha ule kamata ndugu mmoja alikuwa governor kule Lubumbashi, Moise Katumbi. Ndugu alifika mnifupa mpaka anakuwa mchuruzi wa bunga. Mais wewe wanaweza kwambia uanze bunga. Ça ce n'est pas à mon niveau. Wewe ujue kani kuna licence. Mimi nishuke mama affaire ya mabunga. Mimi huyu me Katumbi anakwambia ndachuruza bunga. Makayabo ndugu anaingia. Mafuta anaanza kulisha watu yote. Sasa akisha kuwa millionaire wa yulu sana, sai Katumbi iko yulu. Oh, aliiba inchi. Kuiba haiko mshida, lakini kuchunga venye uliiba. Papa Jive ni nani? Ni professeur. Acha nikupatie kitu moja hujajua Papa Jive. Ni préfet. Professeur ndio nyie. Kama mwanafunzi ni duru, hana akili, hata mpatie kai ya kutricher, atatricher kiduru. Kumbe uju wake. Mwa hii nchi yenu mbale wafanya siasa wote, nani haiko mwizi? Nani? Uko naona hata soda anapokeaka $150 par mois, mais iko na jeep ya $9,000. Ah, hii jeep ya papa. Chino upata hii gari wapi? Eza ngolu, ngolu ya Nzambe kaka. Ni neema ya Bwana, neema. Il faut kujua par jour na encaisser ngapi, par mois na encaisser ngapi, na mina investir namna gani ili kesho nikuwe na avenir yenye iko meilleur. Ni mikoshi kuwa na histoire ya masalaire, nilikuwa napokea fulani, nilikuwa napokea fulani, banaangalia vie yako hakuna témoignage. Heri usingezaliwa. Kwa leo, que Dieu vous bénisse. Tusimame kuomba Mungu. Ambia watu watatu Yesu. Ambia watu watatu Yesu. Ambia watu watatu.